Tunazidi kuendelea sasa hivi half time, alright, watu wamepumzika, wameenda kupumzika katika mechi ya mapumziko. Na tuko hapa uwanja wa Mkapa. Jana tulikuwa hapa hapa katika mechi ya Simba ambao wamefungwa na Raja Casablanca bao 3-0. But leo mechi ya leo kidogo imetulia. Tumeona Yanga imecheza mpira na tumeona goli mbili ambazo sasa hivi wanavyoongozwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale wapenzi wetu wanaotutembelea katika Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tunaambia tunaomba tu subscribe, share and like it. Thank you very much. Tunatakia siku njema. Tunasubiri kipindi cha pili. Tunaye mdau hapa atasema jina lake alafu ataondoka. Half time TP Mazembe wamepigwa goli mbili mpaka sasa hivi na Young Africa.
Ya, mimi naitwa Isa Hango, mshabiki wa Yanga sana. Tuko hapa Taifa kati ya Yanga na TP Mazembe. Mpira umeanza kipindi cha kwanza. Yanga walikuwa wako determined, wamecheza mpira wa pasi, walicontrol mpira, wakapress high na tukapata magoli mawili ambayo yalifungwa na Msonda na Mdahiri within dakika 25. Kwa hiyo ukiangalia mechi inavyoenda, Yanga wanazidi kucontrol mpira zaidi, wamekosa nafasi nyingi sana, lakini nina imani kwa kipindi cha pili definitely goli hili huko alilali na njaa, definitely kuna magoli mengine naona kama mawili matatu hivi. Kwa hiyo nampa pole rais wangu aliyetoa zile milioni 5 kwa kila goli, naona kama vile milioni 25 hapo zinatoka leo. Kwa kweli viva Young African.
Na unaambia nini kwa wale mashabiki wa Yanga ambao hawajahudhuria leo katika mechi hii?
Kwa kweli wamekosa. Angalia tu uwanjani hapa, vibe iliyoko hapa, vibe ni ya kufa mtu. Kwa kweli Yanga wananchi wametisha. Yanga Yanga baba lao.
Asante sana.
Shukrani.
Basi. Maoni yako?
Bwana, leo
Wajulishe wewe ni nani kwanza.
Kwanza majina yangu naitwa Kasongo au Kaslet UK. Bwana, mimi kutoka all the way from London, unajua.
Kutoka London.
Bwana, leo tuna magoli zetu, magoli zetu tatu, magoli yetu matatu. Tukianza kipindi cha pili hichi, tuna magoli yetu.
Ndio. Sasa.
Na mpira tunaupiga mwingi wa kweli.
Sasa.
Kama unavyotuona. Na yani kwanza tumerelax. Kwa football tumerelax leo. Na tunacheza mpira mzuri sana. Nataka kwa marekebisho kidogo kwa Mayele.
Ndio.
Mayele akitulia, tuna magoli mengi zaidi hata matatu. Kwa hiyo kwa machache tu hayo, tuangalie mpira unaanza karibuni sasa hivi.
Inatosha hiyo.
Peace.
Peace. Tuko live, tuko live. Thank you very much.